Leo umepigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya wana Nkurukumbi Kagera Sugar, mchezo uliomalizika kwa Simba kushinda magoli 2-0, na huku Dejan aka Mzungu akifungua akaunti ya mabao katika ligi kuu ya NBC. Moja kwa moja tunaungana na wenzetu Nasibu Mkoma na Privadinho kutoka uwanjani hapo kwa maelezo zaidi.
Priska Kishamba, dakika 90 za hapa Lupaso zimemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ya Moses Phiri pamoja na Dejan, ambayo hii leo mlete mzungu, mlete mzungu, anajua huyo, anajua huyo, ana balaa huyo. Kweli ametuonesha balaa ambalo Ahmed Ali, meneja wa habari Simba Sports Club, kile ambacho alikuwa anakizungumza wakati anamtambulisha siku ya kilele cha tamasha la Simba Day ambalo limefanyika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, licha ya kuwa baadaye ikawa gumzo kutokana na namna ambavyo mzungu ameshindwa kufunga katika michezo kadhaa, lakini hii leo hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa anafanikiwa kufunga bao lake la kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Nipo pia na Priva Abiudi Shayo, tumetazama kwa pamoja mchezo huu. Priva Abiudi Shayo, bila shaka ushindi wa leo ni muhimu kwa Simba, lakini kufunga kwa Dejan, mlete mzungu, mlete mzungu, anajua huyo, ndio muhimu zaidi kwa siku ya leo.
Ya, kwa sababu wakati anaingia tuliona mashabiki wengi walikuwa wanashangilia, na hata kipindi cha kwanza ulikuwa unaona mashabiki wengi walikuwa wanataka kumuona akiingia uwanjani, na naamini kwamba mashabiki wengi wa Simba walikuwa wana imani kubwa na mchezaji huyu, ingawa waliamini kwamba ugeni wake labda kutokana na utofauti wake na wachezaji wengine, hasa ukizingatia ametoka katika bara la Ulaya, ndiko ambako wengi waliamini labda mchezo wa kwanza pengine angeweza kufanya vizuri, au mchezo wa pili au mchezo wa tatu, lakini leo ameingia ameweza kufunga goli, na mimi ni miongoni mwa watu ambao Nasibu, nilikuwa naamini kwamba Dejan anahitaji muda, si muda wa kukaa tu, hata muda wa dakika, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba dakika chache ambazo alikuwa anapewa zilikuwa hazitoshi, dakika 15, dakika 10 zilikuwa zinamweka kwenye pressure kubwa ya kuweza kudeliver kile ambacho mashabiki wanatamani kutoka kwake. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni mchezaji mzuri kwa sababu tu ya ugeni na utofauti wake na wachezaji wengine, tension ilitengenezwa, kitu ambacho pia kilikuwa kingeweza kumuondoa mchezo, lakini mpaka hivi sasa kocha alichokifanya, nadhani sasa ameanza kupiga hatua moja zaidi ya kuelekea katika kile ambacho mashabiki wa Simba wanatamani akifuate.
Pengine tukio la kuvutia ambalo ameonyeshwa hii leo Dejan mara baada ya kumaliza mahojiano yake na wenye haki za matangazo kurusha ligi kuu soka Tanzania bara, nimeona mashabiki wengi pamoja na viongozi wamemsubiria mpaka anapotoka. Bila shaka ni jambo zuri na la kumtia moyo, na yeye bila shaka atakuwa na cha kujiuliza moyoni kwamba kwa nini wananisubiri mimi na makofi kwa ajili yangu.
Ya, nadhani hiyo itamuongezea nguvu. Unajua yeye ni mgeni hapa Tanzania, eh? Ni mgeni lakini vile vile race yake ama rangi yake sio rangi ambayo imezoeleka katika soka la Tanzania. Kwa hiyo kile ilikuwa inamfanya labda wakati mwingine ajihisi mbona kama na mzigo mkubwa, lakini mashabiki wanavyokuonesha upendo wa namna hii wanakupunguzia mzigo. Nafikiri hata wakati anaingia uwanjani, namna ambavyo alikuwa akishangiliwa, inawezekana ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vimemtia moyo na kumwongeza zaidi utulivu na hamu ya kutaka kudeliver. Kwa hiyo nafikiri hili ni deni kubwa ambalo analo, ambalo hivi sasa angalau nafikiri baada ya kufunga goli Nasibu itaanza kumfanya awe comfortable na atachukuliwa sawa na wachezaji wengine tu wa ligi yetu, kwa sababu tayari ameshaonyesha kwamba ni mchezaji mwenye uwezo na sio mfanyabiashara au missionary. Unajua watu wanaweza kuchukua labda mbona wewe kama ni missionary wala waliotuletea dini. Hapana, kwa sababu walikuwa wanamshangaa. Sasa mwisho wa siku, kwa sababu ameonyesha kitu, hakuna sababu ya kuendelea kumshangaa. Na mimi ni wakati sasa wa kuamini kwamba ni mchezaji mzuri na anaweza kudeliver na kuweza kuisaidia klabu ya Simba.
Lakini pia Priska Kishamba, nimekutana na meneja wa habari na mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ali, mzee wa mlete mzungu, mlete mzungu, anajua huyo, ana balaa huyo. Leo kwa balaa yake tumeliona.
Tumefurahi wanasimba wote hii leo kupata ushindi huu mzuri, ushindi mnono, magoli mawili. Lile goli moja alikuwa tunaonekana na kwenda kupata ushindi, lakini si aina ya ushindi ambao wanasimba tunavutiwa nao, hasa tukiwa Benjamin Mkapa, japo tungefurahi na kushukuru. Muhimu ni kwamba tumepata ushindi.
Ushindi mnono, ushindi mzuri, magoli mawili, na kizuri zaidi ni kwamba mpaka wa leo hatujaruhusu nyavu zetu kutikiswa. Lakini cha furaha zaidi ni kwamba mzungu wetu amefunga.
Okay.
Yes, na tulihitaji sisi kama Simba tumuone Dejan anafunga ili kumuondolea pressure, ili kumpa confidence na ili aone ile love ya kweli ya mashabiki wa Simba. Tumekuwa tukimshangilia, hata akisimama tu tunamshangilia, lakini tulihitaji afunge ili tumuoneshe ni kwa namna gani tuko nyuma yake. Na mimi nawapongeza sana mashabiki wa Simba, wamekuwa bega kwa bega na Dejan, hata ule wasiwasi wake ule unaanza kumuondoka. Na niseme tu ndio kwanza ameanza, na Kagera Sugar imekuwa ni timu ya kwanza Tanzania kufungwa na mzungu, bado wengine 26 na wenyewe watakuja kufa na mzungu.
Niambie kuhusu Augustine Okrah, Clatous Chota Chama, watu ambao wameiva. Ukizungumzia pacha utafikiri walizaliwa wote huko walipo. Leo hii wanaonyesha kitu ambacho wana Simba wanafurahi. Zungumza hapa.
Tuna timu ya maana kaka, na timu ya hatari sana. Alafu kuna raha ya kuwa msemaji wa timu anaochezea Okrah, alafu kuna raha ya kuwa msemaji wa timu anaochezea Chama. Hawa watu wawili kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuimarika na kuboreka zaidi. Hii tafsiri yake ni kwamba tunakoelekea huko ni kukubwa zaidi, tunakoelekea huko kuna balaa kubwa zaidi. Chama ame zaidi ya kuzaliwa upya, ni kama yule Chama ambaye tulimchukua mwanzoni mwanzoni kabisa akiwa na dread zake, hivi sasa amekuwa moto. Na siku namtambulisha kwenye Simba Day niliwaambia amenyoa nywele ili apate muda mwingi wa kuconcentrate na mazoezi ili awe serious. Na kweli nimemuona Chama amekuwa moto sana. Hii mpaka sasa hivi round ya pili hii, Chama ndiyo mchezaji bora wa ligi ya Tanzania mpaka muda huu. Na yes.
Kwa nini? Kwa kigezo gani?
Kwa nini wewe uone mambo anayofanya?
Kwa kigezo gani?
Uangalie mpira. Umeona bwana? Na hapa hajamaliza mwamba Clatous Chota Chama ataendelea kuwasha moto. Tumuombe Mwenyezi Mungu tu aendelee kuimarika, afya yake izidi kuwa bora, ataendelea kuwasha moto. Na huyu Chama msimu huu anaenda tena kuwa mchezaji bora wa ligi ya Tanzania, the MVP.
Tunakariri maneno semaji, tunaandika.
Na uyatunze YouTube.
Ahmed, kila Simba inapokutana na Kagera kunakuwa kuna ushindani. Msimu uliopita hivyo hivyo. Vipi msimu huu? Leo wamekuja hapa, japo walikuwa nyuma kwa goli mbili, lakini pia tuliona bado wanaendelea kushambulia.
Ni kweli hakuna maiti nakubali kufa kinyonge. Kagera huo wanajitutumua sana mbele yetu na sisi ndo tuna enjoy namna hiyo. Napenda ligi ya namna hiyo ya watu kusumbuana sumbuana, lakini utakufa tu. Kwa hiyo Kagera msimu uliopita walitubahatisha kwao, goli moja lilituuma na bado tunaendelea kuumia, na hii leo ameingia kwenye mfumo wetu. Of course mechi ilikuwa ngumu sana, very tactic. Niwapongeze sana Baraza na vijana wake, walitukaba vizuri mno, walituzuia vizuri mno, walikuwa wanakuja, walikuwa wanatutishia. Kuna wakati fulani roho zilikuwa mkononi, lakini mwisho siku hii ni Simba Sports Club. Kadri unavyozidi kuwa mgumu ndivyo ambavyo unawafanya vijana wetu waendelee kuchachuka na kutafuta bao. Hatimaye wakajaa mwamba Moses Phiri mwingine huyo kutoka Zambia amekuja kuwaweka. Na Phiri mechi ya pili goli mbili. Yani
Semaji, mpaka saa 2:59 mlikuwa mwongozi ligi.
sasa hivi na tutakaa hapo mpaka sensa ije, watu tuje tuhesabiwe hapo hapo juu.
Kuna watu walikuwa wanaongoza ligi lakini.
Niko swala la muda tu. Yaani ukimwona mtu anaongoza ligi mwingine asiye kwa Simba, jua Simba hajacheza.
Msemaji, tuweke sawa katika hili kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko kwenye peji mbalimbali za mitandao ya kijamii, hata mashabiki pia walikuwa wakilizungumzia hili. Kuna taarifa kwamba kocha hamtaki huyu, kocha hamtaki huyu. Wewe ndiye mtu pekee ambaye ukitoa taarifa mashabiki wanakuamini na moja kwa moja wanakuwa
Maswali ya mchongo.
Ni kweli kumekuwa na taarifa nyingi kuhusu kikosi chetu, nyingi sana, na zinapelekea mpaka ile destabilization ndani ya klabu, na mashabiki wetu kuna wakati wana panic. Mimi niwaambie wana Simba tu ya kwamba kikosi chetu bado kipo kwenye maboresho. Bado tunaboresha kikosi chetu, hatujafika mwisho, na ndio maana nikasema hatujamaliza. Tutafika mwisho dirisha la usajili litakapofungwa tarehe 30 mwezi huu wa 8. Lakini kwa sasa bado mwalimu anaendelea kuangalia wachezaji. Sasa hivi anapata muda mzuri zaidi wa kuangalia kwa sababu vile vile tunacheza na mechi. Mwalimu ikitokea akasema nahitaji maboresho aidha ya kuongeza mtu, tutafanya hivyo, muda tunao, hela tunayo. Mwalimu akisema nahitaji maboresho ya kupunguza mtu, tutafanya hivyo. Tutafanya hivyo kwa sababu muda unaruhusu. Kwa mimi niwaambie wana Simba, Bado kikosi chetu kinaendelea kufanyiwa maboresho. Ndio kwanza tuko round ya pili, dirisha usajili bado liko wazi. Na hii dirisha usajili liliwekwa refu, yani watu wasajili waende pre-season, alafu ligi ianze, watu waangalie ule usajili waliofanya, wale watu waliopo kama kweli wanakidhi. Ndio maana likawekwa refu. Kama hajakidhi basi ufanye mabadiliko. Kwa mimi niwaambie wana Simba, bado tunafanya maboresho. Mwalimu atakayesema aongezwe ataongezwa, mwalimu atakayesema apunguzwe atapunguzwa, kwa maslahi ya mchezaji na kwa maslahi ya timu, kwa sababu mwalimu anaweza akasema abaki na wachezaji wote, lakini kila akimwangalia huyo mchezaji anamuona na kiwango kizuri, lakini hawezi kufit, hawezi kumsaidia ndani ya Simba. Msaada ni nini? Ni kumtoa, ni kumuuza ili akapata nafasi ya kucheza zaidi, na ndio maana tukamtoa Yusuf Mhilu, leo yupo Kagera Sugar, ni mchezaji mzuri sana, lakini mwalimu ilithibitika kwamba hawezi kupata nafasi ndani ya Simba, ndio maana tukamtoa kwa mkopo. Kwa hiyo bado tunafanya maboresho.
Sawa semaji, kituo kinachofuata mechi mbili magoli matano. Kituo kinachofuata Pira Mapato KMC wana Kino Boys. Una lipi la kuambia?
Wakaribia sana Benjamin Mkapa. Tunahitaji kuondoka katika uwanja huu tukiwa na alama 9 na magoli mengi. Yes, tumeshaanza goli mbili, mechi mbili goli 5, bado nahitaji nyingine kama 5 hapo tufikishe 10 wakati tunakwenda break ya sijajua atakayeingia katikati hapo.
Hizi tano za KMC.
Kwa hiyo bado tunaendelea kutengeneza timu, bado tunaendelea kuwahitaji watu wengine wakaribie, na mimi niseme tu ya kwamba safari hii tuna timu bora sana, nyinyi wenyewe mmeona, na timu nzuri kweli kweli. Sijui yani mtu yote ukimwambia bana panga kikosi cha timu cha Simba na simamia mechi, anapanga na anashinda, kwa sababu tuna watu na watu wazuri kweli kweli ambao wanafahamu majukumu yao. Kule mbele kuna balaa zito sana ambalo ni nadra mechi kaisha pasina kukufunga, yani akukose Chama, Phiri, Sako, Okwa, Okra, Dejan, Mzungu ndo mtu mmoja yule. Sijui umeelewa bana. Kiombo, Kibudi sio rahisi, tutawafunga tu
Kuna watu hawajapenda kabisa tu matokeo ya leo.
na watakufa.
Mechi mbili tu, raundi ya pili, lakini tayari kuna break hapa. Wachezaji takriban 9 wa Simba wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Program gani mmeandaa kwa wachezaji ambao watabakia kuhakikisha kwamba mkirejea mnarejea kama ambavyo mmemaliza raundi hii?
Kwanza tuvunje kambi. Hii ni kuonesha ni kwa namna gani tuko very serious. Wachezaji wetu 9 wanakwenda national team, tunawatakia kila laheri, na hiyo ndio sifa ya timu kubwa, utoe wachezaji wengi kwenda kwenye timu ya taifa. Lakini baada ya hapo wakati wao kwenye majukumu ya kulipigania taifa, sisi tutakuwa tunaendelea na mazoezi yetu kama kawaida nyumbani kwetu Bunju. Tunaamini kabisa wale wakitoka wanaungana na wenzao moja kwa moja tunaelekea Malawi na mchezo Malawi wa ligi ya mabingwa barani Afrika tarehe 10. Kwa hiyo hatutavunja kambi, tuna siku kama 20 hapa za kuendelea kujijenga imara zaidi. Kuna balaa kubwa tunataka tukalifanye pale Malawi na kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu.
Tabanda.
Sijui kwa kina nani, lakini tunaenda kuwafunga huko huko kwao.
Semaji, pia unapozungumza na mashabiki wengi wanataja sana jina la Peter Banda, amezaliwa upya pia. Niambie kuhusu unamuonaje semaji, mtu wa mpira?
Kwanza sio Banda pekee aliozaliwa upya. Wachezaji wengi wana birthday yao msimu huu, kwa maana wamezaliwa upya wengi. Chama kazaliwa upya, Banda kazaliwa upya, Kibudilo hajapata nafasi lakini amezaliwa upya, Inonga ndo hatari balaa, Aishi Manula ndo hajafungwa mpaka hii leo, Kapombe Shomari ndo ana hatari, anapandisha anashusha, Mohamed Hussein Tshabalala, Captain Zimbwe Junior ana balaa kubwa. Kwa hiyo wachezaji wetu Kanuti ana hatari kaka.
Kuna watu wanasema leo anapata kadi ya tatu ya njano mechi ijayo acheze.
Subutu, subutu, subutu. Hata akipata kadi ya njano kuna Muzamiru Yasin, kuna Jonas Gerard Mkude, kuna Victor Akpan, kuna miamba mingine bado iko nje huko.
Victor Pan.
Kwa hiyo hata wakituombea kadi nyekundu bado kuna watu, yani walioko nje ndo balaa zaidi.
NBC Premier League.